Kuna mwiba Mungu amekupatia hautaondoka, pengine utakufa nao. Raheli alikufa na mwiba wake mpaka amefungua mtoto wake wa pili, akasema na mimi nitaenda sita kama Lea. Anakufa baada ya kuzaa, akaenda na mwiba huo. Kuna miiba mingine usidharau, mdharau mwiba mguu wota tende. Lakini naomba ujiinjilishe. Kujiinjilisha ni kutangaza habari njema. Mwiba ulionao jitangazie habari njema. Tumfuate mwanamke Mshunami. Mwanamke Mshunami tunamsoma katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 4. Mwanamke Mshunami alipata mtoto kwa maombezi ya nabii Elisha. Mtoto akiwa kijana akafa, akaaga dunia. Akamchukua mtoto akamweka kitandani, akamwambia mume wake. Akamchukua mtumishi akasema, naomba twende tumuone nabii wa Mungu anisaidie. Wakapanda farasi. Walipofika mbali, nabii wa Mungu akamuona, akamtuma mtumishi wake Gehazi, muulize huyo mama waga ananisumbua sumbua, muulize kama ajambo, muulize mume wake kama ajambo na mtoto. Yule mwanamke wakamuuliza, ujambo? Mwanamke akasema si jambo. Akamuuliza mume wake ajambo? Akasema ajambo. Mtoto wako ajambo? Mama akasema ajambo. Na mtoto alikuwa amekufa. Na Biblia inasema mama alikuwa na uchungu mwingi, akasema mtoto ajambo. Wakina mama, nataka mjiinjilishe kwa mtazamo chanya. Si jambo hiyo ilikuwa ni sara, kwa sababu maisha ni mwangwi, neno linaumba. Alitaka neno limrudie, neno limrudie. Ni nguvu ya mtazamo chanya ya mwanamke Mshunami. Akasema si jambo, mtoto ajambo, mume wangu ajambo, na mtoto anajua amekufa. Baadaye akamwelezea mtoto alivyo, akasema nitamtuma mtumishi wangu Gehazi. Akasema kama wewe uendi na mimi, uondoki na mimi, hatuendi pamoja. Nabii akaenda, wakafungua mlango, akamlalia mtoto, mkono wake ukawa mkono juu wa mkono wa mtoto juu ya mkono wa mtoto, mguu ukawa juu ya mguu wa mtoto, na akaweka mdomo kwenye mdomo wa mtoto, akampulizia mara 7. Mtoto akapiga chafya, akainuka, akamwamsha, wakampatia chakula. Mama alisema si jambo. Wakina mama WAWATA, amjambo? Amjambo? Ngoja niwaambie, huenda mwingine anauguliwa lakini ananiambia hatujambo. Huenda mwingine kuna figisu figisu nyumbani lakini anasema hatujambo. Huenda mwingine kazini kuna shida shida, unaonewa wivu, kuna umbea, lakini unasema si jambo. Hiyo ni nguvu ya mtazamo chanya. Kabla kuwainjilisha wengine, kuwatangaza habari njema, naomba wakina mama mjitangazie habari njema. Amjambo? Mambo poa eh? Wakati mwingine huwa nahubiri labda nachekesha watu. Kuna mtu aliniambia sema hivi, Father Kamugisha, huwa kuna siku unahuzunika. Naona kila mara unafurahi nini, lakini siwezi nikamwambia mama yangu anaugua, ni miaka 8 sasa hawezi kutembea. Sisemi. Ukiniona unaniona nina furaha sana sana sana, lakini nasema si jambo, lakini huku moyoni nina huzuni. Ni mtazamo chanya, najaribu kujiinjilisha. Haya ni mapito, haya ni mapito. Naomba turudie, haya ni mapito, haya ni mapito. Kuna mambo katika maisha huwezi ukayabadili, huwezi ukayabadili. Yale unaweza kuyabadili, muombe Mungu yabadili. Yale usiweza kuyabadili, usiweza kuyabadili, mwachie Mungu. Nasema kama yule mama, poa, lakini wakati mambo sio poa. Najua hata kuna mama mmoja hapa amenishirikisha mtoto wake anaumwa sasa hivi. Anaumwa, yuko taabani, lakini Amenishirikisha, na nilipowauliza sasa hivi mambo, naona naye anasema poa. Nasema mjambo, naona yeye anasema si jambo, lakini anajua mtoto wake anaumwa. Tunapotangaza habari njema wakina mama, tutumie hii nguvu ya mtazamo chanya. Mambo poa. Si kila tatizo utalienda unalitangaza unaliwekea bango. Mambo mengine unayavumilia, kwa sababu hata mwingine akikwambia ya kwake, unaona ya kwako ni madogo. Usione watu wanatembea humu duniani, kila mtu ana vita vyake. Kila mtu ana vita vyake. Utaona hata mtu anatembea anaongea peke yake. Yani sijui school fees ya mwaka huu sijui, yani sijui kama nitaipata. Yani kila mtu ana vita vyake. Kila mtu ana vita vyake. Naomba jiinjilishe, jipatie habari njema kama mwanamke Mshunami. Mambo amjambo akina mama, amjambo WAWATA, WAWATA juu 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 zaidi. Mambo ni hatujambo, na mimi Kamugisha si jambo. Mambo poa, mambo safi. Hapo vipi? Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni, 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 asanteni.